بسم الله الرحمن الرحيم. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. صدق الله العلي العظيم.
Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا ولي الله. أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا حجة الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على خير العمل، حي على خير العمل. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد. عباد الله، أيها المؤمنون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. وإسلام مؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa tawfiq aljumua ya leo kujumuika hapa kwa ajili ya kutekeleza ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wenzetu wengi kwa sababu mbalimbali hawakupata taufiki hii, wanatamani kuwa katika nafasi kama hii, kuwa ndani ya nyumba ya Allah kwa kutekeleza ibada ya aljumua, lakini wallahi wameshindwa. Kwa hivyo sisi tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa nafasi hii aliyotujalia. Tena tunamwomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala azifikishe swala zetu na salamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zimfike na vile vile ali wake walio watoharifu na maswahaba wake wema na ibadillahi salihin. Baada ya hayo, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani tukufu, Bismillahir Rahmanir Rahim, Muhammadun Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. صدق الله العلي العظيم. Waislam, tumo ndani ya mfungo sita Rabiul Awwal, mwezi ambao mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akazaliwa. Waislam dunia nzima tumo ndani ya furaha, tena furaha kubwa.
Kwa kuyapokea mazazi ya Mtume. Kwa nini tunafurahi ndugu zangu Waislamu? Kwa sababu yeye Mtume tunaambiwa na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni rahmatan lil alamin. Kila kitu unachokiona yeye hapa juu ya mgongo wa ardhi hii, kuanzia sisi wenyewe binadamu, wanyama, mito, ardhi, mbingu na kadhalika, wallahi vyote hivyo wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kumtuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, unaviona vitu hivi vikiwa katika utaratibu wake ambao unaokwenda bila matatizo, bila shida. Ni kwa sababu mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katumwa na Allah, viumbe wote alalamin wakae katika njia zao, wakae katika utaratibu wao, na huku wakiwa katika hali ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala kulingana na vile ambavyo yeye mtume ametufikishia risala. Maana yake mtume tunaona sisi kwamba ni wetu tu sisi binadamu, la, rahmatan lilalamin, majini na kadhalika wote wanaingia humo humo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Rabiul Awwal ni mwezi wa furaha. Rabiul Awwal ni mwezi ambao Waislamu tunatakikana tujitizame, tuangalie kwamba wapi tunakokwenda. Ni kweli furaha yetu inalingana na matendo yetu? Ni kweli furaha yetu ni ya kisharia? Ndivyo ambavyo tunatakikana Waislamu tufurahi kwa sababu ya kuzaliwa Mtume Muhammad? Ndivyo hivi tulivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an ametuambia wazi kabisa, Muhammadu Rasulullah, msitie hofu wala shaka. Huyu Muhammad ambaye sisi ndani ya Rabiul Awwal tumo ndani yake, tunafurahi mazazi yake, tunafurahia kuzaliwa kwake, na vile vile tunashereheka usiku na mchana, kila mahala, mahala pa viwanja, ndani ya misikiti na kadhalika, ni furaha tupu. Mwenyezi Mungu atuambie ndani ya Qur'ani kwamba huyu Muhammad Rasulullah, msitie hofu, ni mtume wa Allah, ametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tayari Allah amekwisha tufundisha na kutueleza kwamba yeye ametumwa na Allah, sasa wewe binadamu, shaka yako ni nini? Wasiwasi wako ni nini mpaka wewe ujitoe katika furaha? Huyu mtume wa Allah ambaye amethibitishwa na Qur'ani tukufu kwamba ni Rasulullah anazaliwa, wewe usifurahie, usijisikie vizuri. Unasema hapana, sivyo. Sasa wewe unataka kumfurahia nani? Huyo mtu ambaye wewe unafikiria katika mgongo wa ardhi hii unastahiki kufurahi kwa sababu kafika. Mgeni akifika, wewe mwenyeji unafurahi kwa tabasamu, karibu mgeni, chochote kilichopo, wallahi kwa furaha kabisa, unamkaribisha mgeni hata kwa maji ya kunywa. Sasa huyu ni Rasulullah, ametumwa na Allah kwa ajili ya nani? Kwa ajili yetu sisi, kafata linnas. Sasa huyu ni mtu spesheli ambaye yeye ameletwa kwetu, hatuna haki ya kufurahi kumpokea mtu huyu maalumu ambaye yeye amebeba amana kubwa kabisa ambayo anatumwa kutufikishia sisi viumbe wake ili tuweze kuishi sawa sawa hapa juu ya mgongo wa ardhi. Tazameni Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambiaje ndani ya Qur'an? Ma khalaqtul insa wal jinna illa liya'budun. Binadamu sisi na majini hatukuumbwa tutembee juu ya mgongo wa ardhi kwa sababu tu ya kufanya mambo yetu, kwa sababu tu kwamba tumeumbwa tutembee tembee tu, tunaruka, tunakimbia, tunashuka, tunapanda. La, iko kazi maalum ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwayo ametuumba sisi tuitekeleze, na hayo mengine yanaweza yakaendelea kwa ajili ya kulainisha, kwa ajili ya kusahilisha ibada yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ibada hii ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala hatuwezi kuifahamu vilivyo bila huyu Rasulullah, kwa sababu Allah ndiye ambaye amemtuma aje kwetu.
Na sisi tumeumbwa kwamba kazi tunayotakikana kuifanya ni kumwabudu Allah. Sasa tutamwabudu namna gani? Mtu mmoja mmoja hana nafasi ya kuwasiliana na Allah kwamba yeye atakwenda, ya Rabbi, nimekuja mbele ya hadhara yako tukufu, nifundishe nitaswali namna gani, nitafunga namna gani, nitatoa zaka namna gani. La, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka utaratibu wake maalum kutuletea Muhammad Rasulullah ili aje hapa atufundishe haya ambayo tunatakikana sisi tuyafanye. Jamani, ni furaha ya kweli kwa sababu Rasulullah mshenga wa Allah atuletea zawadi kubwa ambayo hakuna mgeni mwingine yeyote yule anaweza kuibeba amana ile kwa uaminifu na ukweli zaidi ya huyu mgeni wetu au huyu ambaye Muhammad Rasulullah azaliwa ndani ya Rabiul Awwal. Kwa hivyo Allah anatuthibitishia waziwazi, wala msiwe na shaka. Kuna habari za watu wengine wakawatia wasiwasi binadamu kwamba huyu Muhammad sasa katokea wapi? Hawa Waarabu wameishi katika maisha ya jahilia, hawajitambui. Huyu mtu anaweza akafikisha ujumbe mzito kiasi hiki? Haya maneno mbona hatuyaelewi? Mwenyezi Mungu amekwisha ondoa shaka hii. Rasulullah ni mtume wa Allah. Hili jambo halina ubishi na halina wasiwasi. Binadamu kwa sababu ya ubishi wake anatokea mmoja mmoja akaikataa. Sasa yeye huyu binadamu ndio shaitani amekwisha mghururi. Huyu kisha mezwa na shaitani almal'un na kujitia katika nafasi ya shaitani. Maanake shaitani ndio kazi yake. Yeye alivyoambiwa katika janna, usjudu li Adama, alikataa. Lakini malaika wengine walipopewa amri walifanya, fasajadu. Lakini huyu mal'uni shaitani akasema la, mimi siko tayari. Kwa hivyo hii ndio silka yake, anajitahidi mambo yake haya kuyapitisha ndani ya safu za binadamu Waislamu mu'minun, ili asijikute kwamba yuko peke yake. Na hili jambo yeye analifanya kwa nguvu zake zote kabisa. Tukiwa mahala kama hapa tunasherehekea kuzaliwa kwa mtume, tunasherehekea mwezi ambao mtume amezaliwa, yeye yumo ndani ya shida kubwa kabisa kabisa, kwa sababu anajua Muhammad Rasulullah ndio ambaye anakuja kuwafundisha watu, kuwajulisha kwamba shetani ni mtu mbaya ambaye yeye anawaghururi, anawadanganya. Allah anatuambia, ewe mwanadamu, ma gharraka birabbikal karim. Kazi yake ni ghurur. Sasa na yeye unapokuwa umepata risala kisawasawa, wala hakusumbui, wala huna taabu naye, wala huna muda naye, unakwenda na anakimbia, anapata matatizo makubwa, lakini kwa sababu wewe umefuata maagizo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, unabaki umesimama kwenye siratu mustaqim. Kwa hivyo Muhammad Rasulullah, ndugu zangu Waislam, Muhammad ni mtume wa Allah, na sisi ambao tulioletewa ujumbe huu kutoka kwa Allah, akamchagua Muhammad Rasulullah atufikishie ujumbe. Allah anatuambia kama kweli wewe unamkubali Mtume Muhammad, kama kweli wewe uko pamoja na Mtume Muhammad, tizama aya kipande hiki kinachofuatia katika aya hiyo, walladhina ma'ahu, na wale ambao wamekubali kabisa kuwa pamoja na mafundisho yale ambayo amepewa Muhammad Rasulullah. Kwetu sisi binadamu, tabia yao utawakuta ruhamau bainahum, ashiddau ala al-kufar, wenyewe utawakuta wana misimamo ya kweli madhubuti kabisa kwa wale wote ambao walioingia katika kundi la shetani Iblis mal'un. Maanake Iblis mal'un kazi yake ni kuwatia watu ukafiri, wamkufuru, ukufuru, kufuru, ukufuru, ndio kazi yake hiyo. Anataka wewe Muislam, anakutaka wewe binadamu usimjue Mungu wako, usimtii Mungu wako, na wala usitekeleze wajibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutaka wewe utekeleze. Ndio kazi yake kila siku ni ukufuru, ukufuru, kufuru tu. Sasa muumini wa kweli anasimama kisawasawa, ashidda ala al-kufar Unasimama imara kuhakikisha kwamba unapambana na yale yote ambayo yana viashiria ndani yake vya kumkufuru Allah, viashiria vya kutokumfahamu Allah, viashiria vya kumwasi Allah, viashiria ambavyo si viashiria vizuri, bali vinakufanya wewe uwe mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndivyo tunavyomuona Muislamu na ndivyo anatakikanwa awe. Ruhamau bainahum, Muislam kwa ndugu yake Muislam ni mwenye huruma kweli kweli. Nini maana ya ruhamau bainahum? Kwa sababu yeye kwanza Muhammadu Rasulullah tunaambiwa ni rahmatan lilalamin, rahma. Halafu na hawa muminun wenyewe kwa wenyewe ruhamau bainahum, wahurumiana. Kuhurumiana ni neno kubwa sana ambalo ni jame, limekusanya vitu vingi ambavyo kwa hakika vinaleta mshikamano na umoja na itiswamu ya kweli. Kama wewe una huruma na binadamu mwenzako, yule binadamu anakuwa karibu na wewe. Kama wewe una huruma na watoto, watoto wale nyumbani kwako wanakuwa karibu na wewe. Kama wewe una huruma hata na wanyama tunaowafuga na tusiowafuga na kadhalika, shekhe ni tofauti kabisa na yule ambaye akiwaona anawakimbiza, anawapiga bakora na kadhalika, wala hawapi chakula, maji ya kunywa na kadhalika. Viumbe wale wakikuona wanakujua kwamba huyu yuko na sisi. Ni jambo kubwa sana. Ruhamau bainahum inajenga, ruhamau bainahum inaleta itisamu, mshikamano wa kweli. Waislamu wakawa ni kitu kimoja, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametufundisha Waislamu tuwe kitu kimoja. Shida ya ndugu yako Muislamu ni shida yako, raha ya ndugu yako Muislamu ni raha yako. Na kama mwenzenu atapata matatizo yoyote, basi matatizo yale tuhakikishe kwamba yanawaumiza ndugu zake Waislamu wote waliomzunguka. Hivi ndivyo ambavyo tunatakiana, ndio maana ya ruhamau bainahum. Lakini leo Waislamu tunakwenda kinyume na ruhamau bainahum, mutashatitina, mutafarriqina, mukhtalif, yani tumekwenda njia za ajabu kabisa. Tunajiita ni Waislamu, wafuasi wa Muhammadu Rasulullah, lakini tunakosa sifa za kuwa ni wafuasi walladhina maahu, tunakosa. Unamkuta mtu ni Muislamu ana anania Muislamu, ubinafsi unamuua, unammaliza kabisa, hana huruma kabisa, mzito, mkali, katili kwa ndugu yake Muislamu. La, anamuona ndugu yake Muislamu anapopoteka, anakwenda hovyo na kadhalika, wala hamshiki mkono kwamba la ya akhi almuslim, taal, unakokwenda siko, njia ya sawa ni hii. Akimwona ameharibikiwa, basi hufurahi na hupita kila mahala akitangaza, mnamuona fulani yamemkuta kweli kweli. Dar es Salaam hii, arudi tu kwa huyo. Manake unapita unamtangaza, unamvuruga, unamshusha, wewe kwako ni furaha. Na ndugu yako Muislamu huyo mnaswali naye msikiti mmoja kila siku. Wapi na wapi ruhamau bainahum. Waislamu, ruhamau bainahum, tushikamane tuwe pamoja. Allah alivyotuambia wa'tasimu bihablillahi jamia, ndio hii ruhamau bainahum. Kama kweli sisi ndani ya Rabiul Awwal tunaadhimisha kisawasawa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni lazima Allahu ala Muhammad tubadilike, tujirekebishe, tukubali kabisa pale ambapo tumeteleza. Kama mwaka jana unapiga mahesabu, unajitizama, bali linsanu ala nafsihi basira, we mwenyewe unajijua kwamba mwaka jana mapungufu yangu fulani na fulani fulani, baadhi yake unayajua. Sasa kama unayajua, kwa sababu tumeingia ndani ya Rabiul Awwal, mwezi ambao kazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hebu anza kupiga mahesabu, 1, 2, 3, 4, 5, utizame wapi ulipojikwaa, basi utengeneze nafsi yako, urudi kwenye njia. Mwenyezi Mungu amekupa nafasi nyingine tena, ili wewe usiumie, ili wewe usiharibikiwe, ili wewe uweze kufuata njia iliyonyoka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislam, kwa hakika ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutumwa kwake kumekuwa ni faraja kubwa sana kwetu sisi binadamu, kwa majini na kwa viumbe wengine wote, ni faraja kubwa sana. Sababu kama sivyo, maendeleo yote mnayoyaona, furaha zote mnazoziona za kheri na kadhalika na kadhalika, ilikuwa ni ndoto kabisa. Kwa sababu binadamu sisi, shetani anatuzunguka muda wote, hatuachi. Na kwa hivyo unawakuta watu wanavurugukiwa, wanaharibikiwa. Ndio maana unawakuta baadhi ya watu wengine wakavitengeneza vitu tu visivyokuwa, basi wakavijalia kwamba ni miungu, yakachongwa mawe na kadhalika na kadhalika. Ni mitihani. Lakini Mwenyezi Mungu ni Arhamar Rahimin. Tunamshukuru Allah kwa kutuletea Muhammadu Rasulullah. Tunamwomba Allah atupe taufiki, tusimame sawa sawa kabisa katika njia ambayo hii ametufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi الطيبين الطاهرين وصحابه المتقين وبعد. عباد الله، يا مؤمنون، يا مسلمون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu muminun, na kuhusieni na vile vile mwenyewe najihusia bitaqwa Allah. Tumche Allah, tuwe na taqwa. Bila taqwa, furaha tulionayo kuzaliwa mtume itakuwa haina maana, kwa sababu inna lilmuttaqina mafaza. Ili uweze kufaulu kupata raha fi dunya wal akhirah, ni lazima upate taqwa. Unapoikosa taqwa, ndugu yangu Muislam, basi hii kazi aliyotumwa mtume arrisala umeivuruga, umeiharibu, maana yake itakuwa haitekelezeki, mambo utayafanya hovyo hovyo. Basi na kuhusieni na mimi mwenyewe kujihusia kwamba tushikamane na takwa ndani ya mioyo yetu. Takwa awe ndio askari, ndio polisi wetu ambaye tunakwenda naye kila mahala. Kila jambo unalolifanya unatizama kwamba Allahu yarani, Mungu ananiona. Kila jambo unalolifanya unalifanya qurbatan ila Allah, unalifanya lillahi subhanahu wa ta'ala. Namna hivyo tutafaulu. Kwa munasaba wa Rabiul Awwal, mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, mwenyewe Mtume anasema wazi wazi kwamba jamani, mimi ni mtume, amenituma Allah. Ar-Rasulul A'zam yaqul innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Jamani, nakwambieni mimi nimetumwa, mabuuth, nimetumwa mimi kwenu nyinyi nikufikishieni ujumbe kama ambavyo Allah alivyokuambieni kwamba Muhammadu Rasulullah, Muhammad ndiyo mimi. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, kwa hakika si vinginevyo bali bisa kutumwa kwangu huku kumekuwa ni faraja kubwa sana, ili nini? Maadili yaweze kwenda sawa sawa. Maadili, ndugu zanguni, ni kitu kikubwa sana katika maisha yetu, na hata watu wengine hufikia wakasema kwa kweli dini ni maadili, kwa sababu maadili ni njia, ni utaratibu, ni hali ambayo inamfanya mtu aende katika sirata mustaqim, njia ile ile aliyopangiwa. Mtu anapokosa maadili, basi hata majina yanabadilika, akaitwa ni jahil, akaitwa ni majnun, akaitwa ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi, maadili yameharibika, si mtu tena, amekuwa kinyama cha mwitu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume atuambia kutumwa kwake yeye liutammima makarima al-akhlaq. Akhlaq, mwenendo mwema, maadili mema ni kitu kikubwa sana. Mahala alipozaliwa Mtume ni Maka, Arabuni.
Ndugu zangu Arabuni, mahala alipozaliwa Mtume ni mahala ambapo watu wale walikuwa katika maisha ya kijahilia. Jahilia ni jahal, hawamjui Mungu, wanafanya mambo kulingana na vile tu wanavyojisikia tu, kulingana tu na vile wanavyoona tu, lakini hawayafanyi mambo kwa mujibu wa maamrisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maadili yalikuwa hamna kabisa. Kwa hivyo wakachonga masanamu kutoka kwenye majabali ya mawe. Mtu anajichongea jiwe lake, sanamu lake, basi anajiwekea pale nyumbani kwake, na mengine wanayachonga wanayapeleka ndani ya nyumba ya Allah. Al-Kaaba, msikiti wetu mtukufu kabisa, ulichafuliwa kwa masanamu ya kila namna. Masanamu mafupi, manene, yenye mapua makubwa, yenye macho makubwa, ya kila namna. Ndugu zanguni, kila ukoo unapeleka sanamu lake pale. Maadili machafu kabisa. Binadamu kutokumjua Muumba ni aibu kubwa kwa binadamu. Hali ilibadilika, akhlaqi hakuna, watu waliharibikiwa kabisa kabisa. Leo wewe ukiambiwa mambo yale, sema kweli hawa watu wajinga eh? La. Wewe unaweza kuchonga kinyago unakwenda nacho mfukoni, unasema natembea na Mungu wangu. Kinyago unakiweka nyumbani kwako, unasema huyu ndio Mungu wangu. Ni rahisi kwa sasa hivi wewe ukawatoa akili kabisa kwamba wale walikuwa majanini kweli kweli. La, akili. Na wao walikuwa wakijisifu kwamba wao ndio Makuraish, kabila bora au koo bora kabisa katika koo za Kiarabu, wao ndio almala, watu wa hali ya juu kabisa. Lakini ukiwatizama katika akida unawakuta wana visanamu vyao, wana mawe wameyachonga, na hata tende pia wengine waliweza kutengenezwa wakaunganisha wakapata sura maalumu wakamuita ni Mungu wake. Wakati mwingine mtu akapata njaa akamnyofoa, Mungu nisamehe, nanyofoa nani hii moja hapa halafu nakula, baadaye njaa ikitapokuwa nani nitarudisha tena. Anamla Mungu wake. Sasa unaona kama watu wajinga kabisa kabisa, ndugu zangu Waislamu. Aljahiliya, ujahili, mtu kutojitambua, mtu kutokuelewa kwamba yeye ni nani na nafasi yake ni nini na hapa duniani amekuja kwa ajili ya kazi gani. Mtume amepambana na shida kubwa sana, ndugu zangu Waislamu, Arabuni pale Makkah al-Mukarrama, amesukumwa, ametukanwa, amepigwa, ameadhiriwa, ametengwa. Muhammadu Rasulullah ametukanwa. Qur'an inatuambia wazi wazi, wakimwambia ni sahiru, mchawi huyo, wakimwambia majnun, mwenda wazimu huyo, wakimwambia Muhammad ni shair, kwamba kazi yake ana rapu tu, alhamdulillah, namna hivyo anazungumza. Sheikh walikuwa watu hatari sana, na hata wakafikia mahali akasema, sisi tunafikiria maneno hatuyawezi, tunaweza kutengeneza vitu vinavyofanana na Qur'an. Alfilu malfil lahu khurtumu tawil. Sheikh, watu wale walikufuru kweli kweli, walikuwa ni watu wa ajabu sana. Sasa watu waliozama ndani ya ushirikina wa hali ya juu kiasi kile, wewe kijana mdogo unaanzia wapi na unaanza vipi? Ndio kazi kubwa ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilomkabili. Akhlaq, maadili mema, atawarejeshea vipi hawa watu waliokwisha haribikiwa, wameoza kabisa, wamekwisha, hawaelewi kitu. Hata pale Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia Mtume, wa anzir ashirataka alaqrabin ya Muhammad, kabla ya risala hii kutoka nje, hebu waite jamaa zako, jamaa zako waje hapa, aqribauka waje, uwafikishie risala. Maana yake mambo huanzia nyumbani. Ukishawaweka sawa hawa, basi utakuwa unakwenda uzuri katika shughuli zako za dawa. Waislamu alipata misukosuko mikubwa katika kikao kile alichowaita, walimtukana Mtume. Mtu mmoja akasimama akasema, jamani, huyu mtoto ni hatari sana, hebu tizameni hivi hivi, huyu haya maneno anayozungumza ni ya kweli kabisa. Jamani, ya wazee wazima na ndevu zenu nyeupe na kadhalika, mko tayari kabisa kumfuata huyu mtoto mdogo huyu?
Huyu amepata wapi haya? Sisi tumeona mengi, tumefika mpaka Al-Quds hapa, tunakwenda mpaka Yaman, biashara inajulikana ni kwetu sisi. Huyu mtoto wa jana tu hata bado maziwa hayajakauka kwenye mdomo anatufikishia mambo ameyapata wapi huyu? Jamani, mko tayari kumsikiliza huyu mtoto huyu? Anatupotezea muda, tuondoke. Ndugu zangu, ni mtihani mkubwa sana. Unapoanza dawa nyumbani, watu wa nyumbani hawakuelewi, unapata mtihani mkubwa ndugu zangu Waislamu. Shida ameipata Mtume mpaka mnapoiona ile tabbat yada abi lahabi wa taba, ni hayo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alijaribu kwenda Taif, angalau kubadilisha hali ya hewa kule, anaweza akawapata watu ambao wanaweza wakamunga mkono, akapata joto la jamaa. Yaliyomkuta kule ilikuwa ni mazito sana. Waramauhu bilhijara hatta khudiba bidimai nala, alipigwa mawe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya ummata Muhammad, mpaka mwili wake wote ukawa ni damu, mpaka viatu alivyokuwa amevaa. Muhammadu Rasulullah anataka kuyaweka maadili, akhlaqi ziwe kwenye mstari, lakini watu hawa wanavuruga, hawataki maadili, wanataka ushetani, wanataka ujahilia wao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka mwishoni kabisa wakaamua, huyu sasa hatumuwezi, kila tunavyofanya vituko hasikii, tumuue. Wakakata shauri kumuua, kwamba ni lazima Muhammad auawe. Allah subhanahu wa ta'ala akampa ruhusa ahame. Imamu Ali alayhi salam alibakia pale. Shida yote hiyo Na pia mkumbuke kwamba kabla ya hapo Mtume alishatengwa takriban miaka 3 katika Shabi Abi Talib, marufuku kuonana na watu. Manake maneno yake jazaba, anavuta anasmaku bwana, mkimpa nafasi tu basi mmekwisha. Kwa hivyo walifanya wamakaru, walifanya vitimbwi vya kula namna kuzuia dawa, kuzuia tablighi, kuzuia kalimatul haqi la ilaha illa Allah isiendelee mbele. Na yeye Mtume tangu mwanzo wa dawa akiwaambia qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Waislam, Mtume kapata shida sana juu ya Uislamu wetu huu. Maadili ambayo Mtume anataka tuwe nayo ni maadili ya Qur'an, ni maadili ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhia. Basi kwa munasaba huu ninawaomba Waislamu tuishi kama alivyoishi Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuache mafarakano, tuache kutengana, tuache kukufurishana. Wote tupo chini ya bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ya nini kutukanana? Ya nini kukufurishana? Ya nini kubaguana? Mtume hakuja kumbagua mtu aina yoyote. Alikuwepo Bilal al-Habash, Mwafrika mweusi, na yule pale akapewa kazi kubwa kabisa, akawa ni muadhini Rasulillah bila ubaguzi. Waarabu wanaweza kuadhini vilivyo wako pale, akampa Bilal al-Habash. Na unajitia matatizo makubwa kabisa. Wewe hufurahi kuona Waislamu wanashikamana? Wewe huoni vizuri kuona safu za Waislamu zimeshikana bega kwa bega ndani ya misikiti, kila mahala watu wakiwa wameshikamana vizuri, wanakwenda pamoja? Muislamu huoni raha, ruhamau bainahum, huoni hata huruma. Wewe kumhurumia ndugu yako Muislamu ambaye unamuona akiwa katika hali ya udhaifu, unamtia nguvu, na nguvu haipatikani katika kukufurishana na kutukanana, isipokuwa nguvu tutaipata katika mahaba, katika rahma na katika mshikamano. Ndipo ambapo tunaweza tukazungumza mazungumzo yetu yakaeleweka, na sisi wenyewe tukakaa vizuri katika kutekeleza mambo yetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kuwa ni wafuasi safi kabisa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunamwomba Allah atuepushe na fitna na hamazati.
Shaitania za kuleta mafarakano, za kuleta ikhtilaf na kuleta kutokuelewana kati ya safu za Waislamu. Jambo hili linatuumiza sasa hivi, ambalo linataka kuturudisha katika ile aljahilia ambayo Mtume ameipiga vita, akasema ile mimi sivyo, mimi nimetumwa kwa ajili ya kutimiliza maadili mema, akhlaq. Sasa watu tunataka kurudia kwenye ujahilia. Wale wote wanaoturudisha kwenye ujahilia tuwakatae. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad bin Abdullah al-Mustafa. Allahumma salli ala Muhammad. اللهم صل وسلم على الإمام علي بن أبي طالب المرتضى. اللهم صل على محمد وصل وسلم على بضعة رسول الله فاطمة بنت محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل وسلم على الإمام الحسن المجتبى وعلى الإمام الحسين بن علي سيد الشهداء. اللهم صل على محمد. وصل وسلم على الإمام علي زين العابدين. اللهم صل على محمد. وصل وسلم على الإمام محمد الباقر. اللهم وصل وسلم على الإمام جعفر الصادق. اللهم صل على محمد. وصل وسلم على الإمام موسى الكاظم. اللهم صل على محمد. وصل وسلم على الإمام علي الرضا. اللهم صل على محمد. وصل وسلم على الإمام محمد علي الجواد. اللهم صل على محمد. وصل وسلم على الإمام علي بن محمد الهادي. اللهم صل على محمد. وصل وسلم على الإمام حسن علي العسكري. اللهم صل على محمد. اللهم وصل وسلم على صاحب الزمان الإمام محمد بن الحسن المهدي المنتظر. اللهم صل على محمد. اللهم كن لوليك الحجة. صلوات الله وسلامه.